Shukran sana DJ. Saseni watu wa Mombasa, mnakaa poa. Unajua kuna hii watu wanapenda kusema ati wanawake ni kama matatu. Haki ya Mungu ni ukweli. Mi nimekuja hapa Mombasa, nimepata matatu zote za Mombasa zinakaa hivi. Nissan zote zinakaa Adija. Ni kwa nini mnaweka matatu hivyo ni kazi zimevaa miniskirt? Lakini kama kuna kitu mmejaliwa nayo ni wanaume wa Mombasa, very handsome. Wanaume hey! Shida ni uvivu. Yaani juzi nimepita tu pale Mtwapa. Napita tu vizuri hivi nikifanya road show. Mwanaume anambia, "Ah, Zeddy, salamu alaikum." Nikamwambia alaikum salam. "Ah, vipi unapita tu hivi?" Nikamwambia unasemaje? Utachukua namba. Akaniambia sawa. Nikamwambia 0714 kuendelea. Akaniambia, "Ah, mbona nyingi?" Na mimi sijui watu wa Mombasa, haki ya Mungu, wanaume wa Mombasa mko wavivu mpaka kutembea. Ushaiona walking style ya wanaume wa Mombasa? Ni nini mzito? Unajua wanaume wa handsome hawapendi kazi. Ukweli, Mungu hawezi kujalia kila kitu. Mungu atakunyima sura akupee pesa. Ukiona mtu amepewa sura, hana chochote. Kama uko na mwanaume handsome, hey, ondoka mapema. Hao ni ma hit and run. Hao wananga chochote. Lakini hao watu wenye sura haki ya wanatutesa ile Nairobi juu lazima rent ulipe. Unajua mwanaume, ile siku wanawake wata understand mwanaume ni nini kwa hii maisha, tutakaa stress free. Unajua kuna kitu stress mwanaume? Hakuna hata, na kuna kitu mwanaume anakuanga nayo sure. Hata wewe akikutongoza kuangi sure, huwa anajaribu. Ukijipa basi. Yaani venye wanaume wanatuchukulianga ni kama betting. Mwanaume anajaribu jaribu kiringa, anaona hiyo ni draw. Anakata katia, anakata, ukikataa anasema hiyo imeoga. Alafu ukiingia box, si unaona watu wa betting, mnatubebanga ujinga. Sasa kuna msemo inaendelea pale Nairobi inaitwa utajua hujui. Nyi watu wa Mombasa mnajua hamjui? Mnajua hamjui? Mademu mnajua nyinyi ndio hamjui. Wanaume wanajaribu kuambia hamjui. Unaona kuna hii kitu inaitwa Chali, mnapatana na yeye tu kidogo hata kwa jam, sijui kwa club, sijui wapi. Alafu mwanaume anakujokia kwa WhatsApp. Mademu juangeni jokes. Anakuambia yani Zeddy uliamua hata siku moja hautawahi jua home. Siku moja. Wewe unakuja kwa mwanaume na ID na pasi. Unakatalia huko. Na hapa ndio mwanaume anakuoneshanga utajua hujui. Ukitaka kujua haujui, wewe ukiingia kwa ile nyumba ukimaliza 3 days unaanza kusema ati babe, ati hii nyumba yetu inataka curtain. Yenyu na nani? Unasema tu nyumba ya? Na wanaume wanakuanga wanakuonesha utajua hujui. Mwanaume anakuambia nini? Ah, mimi hata nataka kuhama. Umetumia wingi, yeye ametumia? Unamwambia tunahamia wapi? Mimi hata sija decide kwenye nahamia. Na unasema ati unajua. Unaona ukipewa date na mwanaume, unajua ujuangi kwake, wewe unafuata tu mwanaume unamfuata. Mkifika kwa mlango, mwanaume anavua viatu, anaingia kwa nyumba. Dem pia ufanya vile vile. Unavua viatu, unaingia kwa nyumba. Ukiona umevua viatu na mwanaume akarudisha mlango, mkakaa chini akakuuliza utatumia nini, katalia huko. Huko usitoke. Lakini ukiona amevua viatu, ukavua viatu, ukakaa chini, akarudi nje, akachukua tu viatu twako, akaenda akaeka chini ya sofa. Oi, enda saa hiyo. Wanaume tunawajua, mlidhani ati hatujui. Tutajua hatujui. Anaweka hapo. Alafu unamuuliza, ai Rashid, mbona umeingiza viatu vyangu? Ati vitaibiwa. Mbona zake hazijaibiwa na ni timba? Shukran.